Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.
Moja kwa moja kutoka jijini Piccadilly, Manchester. Hapa tupo live kabisa kwenye concert ambayo limeandaliwa, na leo tutakwenda kusikiliza maandalizi yalikuweje na mwandalizi rasmi tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio. Kwa watazamaji ambao wanatuzama labda wangependelea kujua unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sister Elizabeth Mwenya Mutwale. Ukienda kwa Facebook utanikuta Mwenya Mutwale, ukienda ku YouTube utanikuta Elizabeth Mwenya. Yeah.
Anaitwa dada Elizabeth Mwenya na leo tupo naye live hapa Manchester. Leo ilikuwa siku special. Na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wameandaa hii kongamano ama hii concert.
Ni mimi.
Ni wewe. Maandalizi yalikuweje na ilikuweje mpaka upate wazo la kuandaa kitu kikubwa kama hichi?
Kwa kupata hii wazo ni kwa sababu nilikuja kugundua kuna watu wengi wana vipaji vya kuimba na wanapenda kutumikia Mungu, lakini hawajui gisi wataanza na hawajui watafanyaje. Basi nikafanya kitu moja, nika create kitu moja wanaita tulikuwa nafanya live record, nione kama watu wataamka. Na ni kweli tulipofanya ya kwanza, tukafanya ya pili, nikaona zikapita sawa kabisa, na nikaona sasa watu wanakuwa na ule utamu wa kazi. Basi ndio tukafungua sasa hii, tukasema revive concert juu kila mtu aje aamshe kile kipawa chake. Hiyo tu ndio wazo yenye tuli.
Ulipata changamoto gani kwa invitation ambazo ulizitoa kwa watu, kwa waimbaji, kwa watumishi? Je, wote walipokea na wamekuja ama kulikuwa baadhi ambao ulitoa invitation na wakupata muda wa kuja?
Kwa kweli kuna changamoto ziko kwa sababu kila familia ina matatizo yake. Kama vile kuna watu wengine leo walipashwa kuja, wameshajiandaa vizuri, lakini kutafuta kutoka tu, wamepigiwa simu, wamepata msiba. Unaona hao watu kweli hawakuonekana. Familia kwa ya papa Kamsi, bibi yake ameniandikia message kabisa, tunawapatia kwanza pole sana kabisa kwa familia yote, na tunashukuru tuko pamoja. Ndiyo, na kwa waimbaji wengine kwa kweli si wazi kama kuko watu hawakukuja. Watu wote walikuja, na ninashukuru pia Mungu kwa sababu kuko hata watu wengine sikuwatumia hata invitation, lakini walivyoona tu kwa Facebook, kwenye ma social media wanaposti, wao watu walinitafuta, na wengine walikuwa wanatafuta Swahili Gospel, wanawauliza huyu dada ni wa wapi mkutano, na ni kweli, na ndio vile niliona watu wengi kabisa wanakuja, kama vile watu walitoka Norway kabisa, walijitoa tu, nikisema nikizani na wewe uko mmoja wao. Mungu akubariki sana kwa kuja kabisa. Tunashukuru Mungu kabisa, kila kitu ilikuwa sawa.
Tukushukuru kwa mara nyingine tena na karibu tena kwenye platform zetu za Swahili Gospel TV, na labda neno moja ambalo unaweza kuongelea na watazamaji wetu na pamoja pia kupitia channel yetu. Karibu.
Kwa kweli ninaweza kusema kwanza ninawashukuru sana watu wote wanaonifuatilia kwa mbali. Nawashukuru kwa maombi yenu. Kuna watumishi wa Mungu mbalimbali mlichukua muda wenu kwa kuniombea. Ninawashukuru sana sana kabisa. Mungu awabariki. Na nashukuru sana watu wote ambao walitoka kwenye kanisa la Bethel Pentecost, na hilo ni kanisa ambalo ninafanya kazi pale Ashton. Na nashukuru pia watu wa Les Rachetés from Bolton. Nashukuru pia watu wa Beri, kanisa la Ebeneza. Yaani ninashukuru kwa watu wote, na nashukuru sana kwa wachungaji, hasa wachungaji, kwa sababu wanasema mtoto ukiwa ndani ya kanisa ni mzuri kushuka kumiguu ya watumishi wa Mungu, na ni hapo utainuliwa kupitia ile maombi yao, na weye itakupushi, utaenda mbali. Kwa hiyo nashukuru sana watumishi wa Bwana, mbarikiwe.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.